للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam,
Sallallahu alaihi wasallam.
biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kimebeba jina la kipekee, nao ni Albayinat. Albayinat ikiwa ni dondoo na ahkam za sheria ambazo zimekuja kwenye Qur'an al-Karim. Na nikiwa na idadi ya mashekhe zangu Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasor. Mashekhe, karibuni sana.
Jazakallah khair.
Jazakumullahu khairan. Ndugu yangu mtazamaji, ilikuwa tukiwa tuna mwendelezo wa kuzungumzia wale watu ambao wameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wale ambao wamehalalishwa na Mwenyezi Mungu katika masala ya ndoa. Na tulikuwa katika mwendelezo wetu ni Surah Nisa aya 23 ambayo imeanza hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Mpangilio huu ambao Mwenyezi Mungu ambao ameweza kuupanga. Katika baadhi ya akwali za ulama, kuna wale ambao ni haramu milele, yani hata kutokea kitu gani huwezi kuwaoa. Kuna wengine ni kizuizi cha muda, kama vile antajma'u baina ukhtaini, kuwakusanya madada wawili. Hili ni jambo la muda, kama mmoja akifa au mmoja ukimwacha unaweza ukaoa, familia ikipenda. Maana wakati mwingine nao kuna shida, huu mwache huu afu uje na huyu naye kidogo, hapa panakuwa na shida fulani. Sheikh Ali ilikuwa shekhe wetu, shekhe mlezi, maana angalau nifanye hivyo kwa kuondosha hali mbili hizi. Ilikuwa hapa shekhe, kutokana na nafasi yako kama vile mlezi, lakini pia kiumri na matukio mbalimbali, ilikuwa ukiogelea sana na hasa na matukio yetu sisi ya kisasa, ukiwataja baadhi ya watu ambao wameonekana ni haramu kumbe ni halali kisheria. Tuliishia katika sehemu ambayo ni akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, hawa watu ambao wameonekana na sheria kwamba hawa ni haramu,
Hawa ni haramu, yani mashangazi, kumuoa shangazi yako ni haramu milele.
Ambaye ni kama vile baba au kama vile mama.
Ni sehemu ya baba, na kumuoa mama yako mdogo vile vile ni haramu. Lakini watu humu wanahalalisha kuoa mtoto wa shangazi na mjomba, lakini hawa na kuoa mtoto baba mkubwa kwa baba mdogo, lakini hawahalalishi mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo.
Mama mdogo kuoana.
Wanachukua mila, sisi kwetu hatuoani, wakati sheria ya Kiislamu imekuja vunja mila zote, imebidi hiyo ifuatwe. Pia kuna kitu ambacho watu hawakiangalii.
Je, Sheikh, hapo mimi nasali kidogo hapa mama mkubwa na mama mdogo, lakini je, huyu ambaye mama mkubwa na mama mdogo, huyu mtoto wake sasa ambaye naye kazaa, unaweza ukamwoa mtoto wake kama hukuwahi kumuoa yule?
Kama hukuwahi kumuoa yule mtoto wa mama, maneno ni yale yale tu, maadamu iliwezekana kwa mama yake, lakini haikuwa, hakuna kizuizi, basi mwanawe aweza ukamuoa, kwa sababu kama ulimuoa mama yake, si yaingia ile kwamba mama zenu wa ummahatikum na mama zenu msiwaoe.
Basi kwa mtoto.
Ushaona eh? Alafu kuna kitu kingine cha kuzingatia huku, kuna kuja kwamba akhwatukum, dada zenu.
Umeshasikia? Wa banatul akh wa banatul ukhti, watoto wa kaka yako na watoto wa dada yako.
Mm. Mm. Mm.
Basi wale watoto wa dada yako maadamu wako mtiririko, yani
Mm. Mm.
ibn ibn binti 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 akh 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 au binti ukhti ukhti, maadamu wako mtiririko ni wajukuu zake wale, au ni vitukuu, na wewe na yule mbaba mmoja mama mmoja, au ni baba mmoja au ni mama mmoja, pia wale huwaoi.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Lakini wale wenyewe waweza kuoana vice versa, huyu akaingia huku
Mm. Mm. Atoka huku akaenda huku.
Mm.
na huyu akaingia huku.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu wengine aona wajukuu ni wale wa kwake tu,
Mm.
ushasikia
Mm.
Mm.
eh? Kama ni mtu mzima awa mtu mzima ovyo, awa kama paka ala tu ambao watoto wake, kitu kama hicho.
Mm.
Sasa hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuzingatiwa kwenye swala hili.
Allahu musta'an.
Je, katika baadhi ya wale wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu wale ambao wamekunyonyesheni nyinyi, wa akhawatukum min arradha'a, na dada zenu ambao mmenyonya pamoja. Kwa wale kuna masala ya kunyonya haya ya mama ambaye amekunyonyesha, bwana mwanamke ambaye amekunyonyesha ni haramu, sababu anahesabika yule kama vile mama.
Mm.
Wa akhawatukum min arradha'a, na wale dada zenu ambao mmenyonya kwa mwanamke mmoja, sawa sawa itakuwa kama vile zamani kunyonyesha kwa malipo au kunyonya kama itakuwa alikuwa na mtoto na yeye ukaenda ukanyonya pale.
Dada zenu. Mm.
Taya wote wamekuwa ni katika wale ambao ni haramu.
Ni haram, haram.
Lakini kunyonya huku sio kupapasa,
Naam.
maana kuna mtoto amecheza tu, amekuja kwa bibi akamuona vipi, akaja akanyonya kidogo, mpaka lile nyonyo
Mm.
Mm.
awe amenyonya yule mwanamke yule mtoto likamkifu, yani likamtosha.
Mtoto.
Mm.
Na nayo katika sheria, katika Sahihi Muslim, khamsu radhaatin mushbiatin
Mm. Mpaka maalumat.
Mushbiat.
ma'lumatin, manyonyo matano ambayo ni yenye kujulikana kuwa kanyonya kweli na ameshiba.
Mm. Mm. Mm.
Na dalili za kushiba utamuona yule mtoto anyonya, halafu sio aacha pale pale,
Anaacha.
Mm.
aondoka enda cheza
Mm.
Ushashiba.
kwamba ametosheka. Halafu saa nyingine aja tena, pengine umeachiwa kutwa.
Mm.
Kwa kama mle mwetu mtu endafua kwenye kisima siku fulani ya Ijumaa, aanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni mtoto
Mm. Mpaka
Warudi.
alia.
Mm.
mm.
Sasa huku dada au nani bibi akaona amnyonyeshe yule mtoto.
Mm.
Sasa na mtoto pengine mtoto wa kiume, maana mtoto wa kiume mara nyingi hunyonya sana kwa dharubu na sana hivyo, kama wanavyopiga mara mbili kwenye sehemu nyingine, unyonyaji wa mwanamke na unyonyaji wa mwanamume ni kitu tofauti.
Mm. Mm. Tofauti.
Sasa amenyonya halafu ameachia kenda cheza, wewe hesabu yale manyonyo hata kama kwa siku tofauti
Mm.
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 Je, hapa pia shekhe kuna
Na kuna nukta nafikiri wanasema pia iwe ndani ya ile miaka miwili.
iwe ndani ya miaka miwili.
Yaani mathalan ikiwa ni zaidi ya miaka miwili, kwa maana mtoto kaja kunyonya miaka 5, miaka 6 huko mbele.
Hiyo ina khilafu kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya riwaya, kuna watu ambao walitaka wawe haramu akienda kunyonya kwa mama angali ya kuwa ni kidogo amepita miaka, lakini hasa wanachuoni wa fiqh wameangalia masala ya ndani ya miaka miwili kwa kuiangalia aya walwalidatu yurdina auladahunna
auladahunna haulaini
Haulaini kamila.
haulaini kamilaini liman arada an yutimma
Ayutima ridha.
arradha.
arradhaa.
Hapa kuna nukta ambayo imetajwa na baadhi ya ulama na kidogo kama vile ni ya kiakili, lakini wanasema pia kunyonya ni mpaka ashike titi. Kama mfano atakamuliwa maziwa kwenye chombo, hata akipiga mara 10 anahesabika huwa hajanyonya, sababu kulikamata lile lina huruma yake. Nafikiri Maasalama ametaja katika kitabu cha Uda katika madhi ya Imamu Ahmad, manake ni akikamuliwa yale akatiliwa kwenye chombo anahesabika hajanyonya, kanywa yule yale kayanywa.
Mm.
Lakini kunyonya
Sasa je, kama sasa ila ya kushiba ipo kwa sababu gani? Yale maziwa yana athari. Kwani yule baba alikunyonyesha?
Hapana.
Je, ni halali kukuoa au sivyo?
Mm.
Manake kama wametumia akili kwamba yale kanywa hakunyonya, sasa alionyesha si mama, basi ilikuwa awe ni haramu upande wa mama, lakini yule mtoto kama ni wa kike ni haramu hata kwa baba.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu baba ndiyo aliyesababisha wathaba labanu bisababihi,
Mm.
yule mpaka akatoa maziwa ni yule baba.
Mm.
Ushaona bwana, aliyefanya hiyo kazi akawa ameshika mimba.
Mm.
Sasa ukishika mimba tabiian unaota unakuja na maziwa hayaji hivi hivi.
Mm. Mm.
Sasa hii ukiiangalia hata kama amekamuliwa, maadamu pengine labda yule mama ana vidonda, je,
Mm.
ana vidonda kwenye nini sasa?
Yani hii hoja alisema shekhe inaonekana ni hoja ya kiakili kama alivyosema kwamba wamejaribu ijtihadi baadhi ya wanazuoni kutumia akili kwamba kule kuwa mtoto ananyonya kwenye ziwa la mama ambaye si mama yake, akawa anapata joto joto la mama kulishika, pengine ndio huwa inaongeza ule uharamu ule wa kumwoa, unaona.
Mm. Ile huruma ile. Mm.
Lakini sasa shekhe anasema hiyo ni hoja ya kiakili, pengine ikawa ina ihtimali ya kuwa ni
Yani muhimu kushiba. Tena kwa sasa hivi hoja hiyo inakuwapata udhaifu. Kwa mfano sasa hivi kuna maradhi ya kisasa, Allah alivyojalia ajabu huyu mwanadamu, yale maradhi ya kisasa ya VVU yako kwenye damu, lakini hayako kwenye maziwa, hayako kwenye sperms and spermatozoa. Mbegu za kike na flopsia hakuna. Sasa wakati mwingine mtoto kama labda kwa kuwa ana tabia ya kushika sana kwa meno, huwa anakamuliwa yule ili asiweze kupata maambukizi.
asije akapata maambukizi. Ndio.
Ushaona? Sasa bado huyo amenyonya kwa sababu mama amekamua kifua chake, au sivyo?
Na pengine
Pia kuna kitu chengine, wajua kuna watu wanafiki wametumia akili, wamecheza na akili sana. Kwani ila ni kunyonya au ni kwamba nkushika ziwa? Kwanza lazima tuangalie.
Hiyo ndo sehemu muhimu hiyo.
Mm.
Alaila
Pili, waambiwa usikojoe kwenye maji
Istiqlali ma.
dai
arakidi
Mm.
araki.
yaliyotulizana. Sasa kukojoa si kwenda ukatoa ugoro ukakojoa. Sasa amechukua mikojo ameimwaga maji yale, yale maji yatakuwa safi.
Hapana.
Wasema kwamba hakukojoa amekwenda mwaga.
Mm.
Sasa hivyo vitu kama
Hayo mambo ya dhahiria hayo.
sasa tusi ende huko sana kwamba ni kunyonya, amenyonya basi kwa wasila wowote.
Jade.
Haya sasa, je, kama tumemwekea bomba kama vile nini kwenye maziwa ya mama, yuko mbali mama kwa, lakini hakulishika hilo ziwa, lakini ikawa afyonza kwenye bomba, hajanyonya.
Mm. Kwa taarifa ya wao ambao walivyolitazama wasema madam hajakamata titi na nini hivi ametiliwa kwenye chombo. Hoja yao kubwa ametiliwa kwenye chombo.
Je, kufyonza sasa hivi kuna kufyonza kwa njia ya nini?
Mbuba hizi.
Mbuba.
Mm. Je, basi inshallah tuchukue mapumziko mafupi alafu turudi tu.
Mashaallah.
Jazakallahu khair. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi. Tulikuwa na jidali kubwa sana katika kuzinakisha akwali za wanawazuoni, sema kwamba huyu akiwa ameshika titi basi ndio itakuwa amenyonya, au akiwa ametiwa kwenye chombo maziwa inaonekana kwamba huyu hajanyonya. Lakini hayo yote biidhnillah taala tutakuja kufanya ni mwendelezo baada ya kuchukua mapumziko mafupi. Dumtum maana wa jazakumullahu khair.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Hujadada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tumerudi tena katika kipindi chako Albayinat, na ni kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, na leo biidhnillahi taala, kabla kwenda mapumziko, kwa tunajadili kuhusu masala ya wale ambao ni haramu kwa sababu ya kunyonya. Tukataja mama aliyonyonyesha pamoja na mtoto ambaye umenyonya naye kwa mwanamke mmoja. Haya yamejitokeza katika maeneo mbalimbali, na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akasema kwamba hili jambo limekuwa ni haramu kwenu. Kama mfano imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia akakuta mama Aisha amekaa na mmoja katika baadhi ya watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema fataghayyara wajhu sallallahu alaihi wasallam, uso wake ukambadilika. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ni kaka mimi nimenyoa naye. Faqala alayhi salatu wasalam, undhurna man ikhwanikunna fa inna ar-radha'a min al-majaa. Kwa wale Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa akibakisha kwamba uharamu wa kunyonya unakuwa ni sababu ya watu kutokuoana. Vile vile kuna hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, yule ambaye ni imraatun sauda aliyekuja kuwakuta vijana wawili au mume na mke wameoana, akasema vipi nyinyi mnakaa pamoja, kwani mimi nyote nimewanyonyesha? Ikenda kapelekwa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ambia ya Rasul, amekuja mwanamke fulani anadai kwamba ametunyonyesha sisi. Akasema vipi mnakataa wakati ameshasema hilo? Kwa leo ile ndoa ikabidi ivunjwe. Kwa leo inaonyesha
Au wakati wa kaifa af'alu waqad za'amat,
naam, asante asante.
nafanyaje hapa naye ashadai hivyo.
Ashadai kwamba nyinyi amewanyonyesha. Kwa leo ndoa ikabidi ivunjwe. Kwa leo hawa inaonekana
Na hii katika fiqhi, asli ya ushahidi wawe ni watu wawili, in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawnahu
farajul wa imra'atan
Min ash-shuhada.
min ashuhada. Lakini kuna mambo yanayohusu wanawake hayahitaji kutafuta watu wawili wanaume au wanawake wawili, mmoja tu akisema
ahsan, wawili unatosha.
Basi yatosha.
anatosha. Ni swala kama hili,
Kama hili masala ya mizunguko yao.
swala linalohusu mwanamke ambalo sisi hatuwezi tukajua ila wao,
Ahsante, tukaingia. Ahsante, ahsante.
au swala kwamba al-i'tirafu sayyidul adilla, kukubali yeye mwenyewe ni dalili. Kwa mfano, ili mtu apigwe hadi kupatikane mashahidi wanne kama jana tumezungumza, au sivyo?
Ndio ndio.
Na alafu wawe wameona kal ithmid fil mikhala, kama vile
Kijiti.
kijiti cha wanja kwenye kichupa cha wanja na kalamu kwenye kichupa cha wino, au sivyo?
Wanja.
Lakini sasa ye mwenyewe akakubali, haina haja mashahidi wanne.
Sawa sawa.
Ughdu ya Unais ila mraati hadha alasif fa in atarafat farjumha, ondoka ewe Unais uende kwa huyu mwanamke wa yule aliyeajiriwa na alifanya hili, akikubali kwa nafsi yake mwenyewe basi apigwe
Basi.
Mpigwe hadi.
nani. Sasa kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo hayahitaji ila nisa.
La yattali alaiha illa nisa, kwa walio wao wenyewe ndio ambao watakuwa ni mashahidi, hata akiwa peke yake anatosha.
Naam.
Jaid, katika baadhi ya wanawake ambao wametajwa vile vile, wa ummahatu nisaikum. Naam, Sheikh Ali hapa, wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum.
Ummahatu hawa inaonekana kwa mujibu wa aya ummahatu nisaikum ni wakwe hao.
Ni wapi hawa?
Wale ambao mabinti zao ni wake zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi ukamuoa tena mama yake, mama mkeo ambayo ni mkwe.
Mama. Mm.
Lakini pia wakatajwa Rabaib ambaye ni Rabiba.
Naam. Mm.
Rabiba ni mwanamke ambaye au msichana au mtoto ambaye umemlea wewe, yani umeoa mke ambaye alikuwa ameolewa kabla, akaja na binti, ukawa unamlea wewe yule binti.
Mm. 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 Mm.
Na hapa taban amezungumza allati fi hujurikum, na hii hujuri manake wale ambao mmewalea, mpo nao pamoja, mmewalea.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini kiuhalisia hiyo ni kwa vile mimbabi taghlib, kwamba mara nyingi huwa ni hivyo.
Mm. Mm.
Inawezekana ukamoa mke, ukawa na mke, umemoa mwanamke akawa ana binti ambaye amemzaa huko kwa mume mwingine, lakini hayupo nyumbani kwako, pia inaingia kwamba huyu ni haramu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Au anakaa kwa bibi yake,
akaa kwa bibi yake, akaa kwa nani, ni haramu pia.
Mm. Mm.
pengine aje mara moja moja,
Mm.
Naam, ndio.
usiseme mimi sikai naye, hayuko kwenye hifadha yangu.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini pia hii hapa inaonyesha subhanallah, yani hii aya kwamba wanawake wanaokuja na watoto wao basi tuwalee wale watoto vizuri, sababu haya kama vile imetufanya kwamba kama mimbabi takli, kama lazima tuwe nao, kumbe aweza kuwa kaenda sehemu nyingine au akalelewa nchi nyingine. Warabaibukum allati fi hujurikum, ikatufunga sasa, yani kama vile uko na mama yake pale. Asante Sheikh.
Na ni kweli kweli.
Mm.
Sasa unaweza ukaona kule mwanzo tunazungumzia masuala mayatima, na utakuta wakati mwingine katika malengo mtu anaweza akaoa mke kwa sababu ya kuwalea mayatima katika sura kama hiyo.
Mm, mm, mm. Mm. Lakini hapa huyu mwanamke amefungwa, minisaikum allati dakhaltum bihin.
Mm.
Hapa kuna masala muhimu.
Mm.
Mtu mkweo ni haramu tu kwa sababu ya ukwe,
Mm.
hakuna sharti ya mudakhala.
Mm.
Mm.
Wa ummahati nisaikum,
Mm.
Mm.
yani mujarradi wa kumuoa yule mwanadada, basi yule mamake ni haramu kumuoa.
Mm.
Lil abad.
Naam, ila al-abad.
Mm.
Ushaona?
Naam.
Lakini umemuoa mama,
Mm.
ili huyu mtoto awe haramu ni lazima yule mama yule umemuingilia, na kama hukuwahi ukamuoa, waweza ukaoa mtoto wake.
Unaweza kuja kuoa mtoto.
Kwa mfano uko safarini huko, sijui uko Uarabuni, uko Ulaya, ukaozeshwa, kumbe umeozeshwa mama.
Mm.
Sasa huku kabla huja kuja ukafunga mikaha,
Mm.
Mm.
ukajaona kwamba ana mtoto amekupendeza zaidi, pengine ule mama ukamwacha, ukamwambia mimi nataka huyu mwanao.
Mm.
Sheria yawezekana, lakini kimazingira ya watu inakuwa ngumu sana hiyo
Mama pia aweza akasema kwamba mimi jinsi ninavyotaka uwe na mimi, basi pia huyu mwanangu nakupa, tuwe karibu.
tu.
Wako watu namna hiyo hawana cheo kiasi hicho kwamba au kuna watu wengine mtu amtaka fulani, basi akimkosa yeye hataki mwenzake amuoe.
Kweli
Lakini sasa yaweza kuwa yule hakutaki wewe, amtaka huyu,
Mm.
kweli.
au sivyo?
Mm.
Sasa vitu hivi havitaki choyo. Mwambie mimi bwana hanitaki yule, lakini wewe chukua mali.
Mm. Idhan warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum,
Naam.
Mm.
kama hamja waingilia basi
Wale kina mama sasa,
hapana ubaya, fala junaha alaykum.
Mm.
Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum,
Mm. Au ndo wale waliosema shekhe kwamba ni
wa
wake wa watoto wenu.
wakwe zetu. Mm.
watoto wenu kwamba hao pia ni haramu ambao min aslabikum. Wa antajma'u baina al-ukhtayn.
Yani angalia hapo, mtoto ambaye umemzaa
Mm? Mm. Mm.
lakini wewe una ami yako,
Mm. Mm.
au sivyo?
Mm.
Mm.
Si ni baba yako mdogo?
Mm.
Sasa wewe umeoa mke ukamwacha, baba yako mdogo aweza kumuoa
Mm. Mm. Sawa.
pia, na wewe waweza kumuoa. Pengine baba yako mdogo kaoa mtoto mdogo lakini akamwacha, wewe pia waweza kumuoa yule, kwa sababu wewe lasta min sulbi, si hukutokana na yeye kwenye mgongo wake.
Mm. Mm. Mm.
Yani hiki kitu ni kitu cha msingi sana.
Mm.
Mwangalie yule mke huyo nani, si min aslabikum,
Si itakuwa ni mamake au huyo anakwenda kumwoa?
Kwa sababu
Baba mdogo mke wake ambaye mimi namuita mama mdogo akiachika na baba mdogo unaweza kumuoa.
Kwa sababu kwa mfano kule ila maqad salafa, zamani ilikuwa ni halali, si kule ametajwa ukhti Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yujmau
Baina imraatin
Ukhtayn
baina imra'atin
wa ukhtiha
wa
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 mati
ammatiha
ammatiha, naam.
wa khalati.
wa baina wa khalatiha, yote imekuja. Ina maana kama wameacha waweza kwenda muoa mama yake mdogo,
Mama yake mdogo huyu mke.
Hapo sawa.
huyu binti.
Binti.
Naam, naam.
Tatizo kubwa usiwakusanye pamoja.
Sasa pia nao vivyo hivyo ni baba mdogo, vivyo hivyo ni mjomba. Mjomba wewe mke wako wewe, kama wewe itakuwa, kwa sababu kuna mjomba saa nyingine ni mdogo kuliko wewe, au sivyo?
Kweli. Mjomba jina tu.
Ni mjomba kwa sababu cheo, hapana, sio jina tu, ana cheo kwa sababu amezaliwa na mama yako, baba ni mtu mzima, lakini katafuta mwana mdogo amezaa naye, ambaye yule mwana mdogo ulikuwa wewe na yeye, si nkuwa wewe mzaa, au sivyo mwana? Sasa mjomba amemwacha yule mke au amefariki na wamtaka, weza ukamuoa kisheria. Na vivyo hivyo baba mdogo. Jambo hili ambalo watu wanaliona kwetu sisi ni kinyaa, sijui naeleweka hiyo kinyaa.
Naeleweka, iko wazi sana hilo.
Eleweka vizuri Sheikh.
Je, wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf.
Mbona umeshangaa bwana? Mambo ya sheria haya, mbona unashangaa hivi? Sheria hii ni sheria ya Allah, na ni kweli surati Nisa, kwa sababu haya mambo yote mambo ya uke na wanaume, au sivyo?
Inna Sahihi.
Tena jambo la ndoa bado surati Nisa kweli kadhia zake ni nyingi sana.
Ndio.
Naam.
Allah akamaliza hii aya ya 23, inna Allah kana ghafuran rahima. Na wal ilmu inda Allah inaonyesha haya majina mawili kumalizikia kwamba kuna mambo kwa yameshafanyika.
Si ila ma kad salaf, ila ma kad salafa, maana yake hili jambo sasa hivi ni haramu, lakini wakati huo uliopita ilikuwa ni halali.
Ilikuwa ni halali watu wanafanya.
Sasa kwa vile watu wamefanya ile halali na ilikuwa haijaharamishwa, sasa Allah amewasamehe kwa sababu ya huruma zake.
Amewasamehe. Inna Allah kana ghafuran rahima.
Mashallah. Kweli kabisa, kabisa.
Na
Inna Allah kana ghafuran rahima. Na hapa tukianza kwenye juzuu ya 5 ambao wal muhsanatu minan nisa. Hapa tunapozungumzia muhsanat, hapa hizi aya bado tunakuwa na muendelezo wa ili tukio la kuzungumzia masala mazima ya ndoa, na inaonyesha amechukua sehemu kubwa sana ya wanawake.
na masala ya wanawake, kwa sababu hii ni surati Nisa.
Na unakuta hapo Mwenyezi Mungu alisema wal muhsanat, inaunganisha kule hurrimat alaikum ummahatukum, alafu wal muhsanatu minan nisa.
Muhsan huko basi inshallah muda umetuacha, tukutane kwenye kipindi kijacho inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, na biidhnillahi taala tutakutana kwenye kipindi kijacho, lakini bado Allah subhanahu anatuelezea wale ambao ni halali na wale ambao si halali.
Jazakallah khair.
Na hichi kipindi ni muhimu sana hasa katika masala haya, kutokana na watu kutokuyafahamu, wengine wakaoana katika itikadi zao zilizopita, kumbe sheria haijawaruhusu, au wengine wakajinyima watu wao ambao ilikuwa sheria imewaruhusu, lakini wao wakaweza kuyaacha. Mashekhe, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wabarakatuh.
Hayakallah, hayakallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات